Mzee wangu Mzee Salim, mambo yako yalikuwa mawili. La kwanza anauliza kitu ambacho kinaitwa mkinzano kati ya surface right na mineral right. Yaani mimi nina nyumba, nimechimba choo, nimekutana na madini, alafu kuna mtu ana leseni anakuja kulichukua lile eneo langu ambao mimi niko naishi pale, na imekuwa ikisababisha migogoro mikubwa sana. Hili ni jambo ambalo kamati ya Bunge pia ya Nishati na Madini imezungumza kwa kina sana, na imeshatuita mimi na waziri wa ardhi tukae pamoja tutafute namna nzuri ya hili jambo, sababu jambo hili ni la kisheria. Ndugu yangu Msuya, sheria ya ardhi imefafanua vizuri kabisa ardhi inajumuisha nini. Katika definition ya sheria ya ardhi haijumuishi madini, kwa hiyo inabaki kuwa ni surface right. Mineral right imekuwa defined kwenye kifungu cha 95 mpaka kifungu cha 97 cha sheria ya madini. Kinasema mtu yoyote anaweza kupewa leseni sehemu yoyote isipokuwa maeneo ya serikali. Issue hapa ni kwamba una leseni ambayo ni mineral right, hauwezi ku-exercise mpaka upate consent ya surface right holder, ndio sheria inavyotaka. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta wewe nyumbani kwako kuna madini lakini hujaombea leseni, na ardhi kama ardhi jinsi ilivyo ndio kwako wewe surface right, lakini madini ina sheria yake ambayo inampa mtu haki mwenye leseni. Kwa hiyo hata nyumbani kwako wewe ndugu yangu Msuya, kama mtu anakata leseni Wizara ya Madini, mimi nampa leseni. Alafu ya pili itakuwa je, ataweza kutekeleza haki madini? Ndio utakaa wewe na yeye sasa, kama ni compensation, sababu wako watu kule Mbogwe aliifidia shule nzima, alikuta sehemu ya shule kuna madini, akaanza kujenga shule mpya kwenda pembeni, alafu tukampa leseni pale, shule ikahama, akachimba madini kwenye shule. Kwa hiyo inawezekana kabisa, ndio sheria inavyosema hivyo. Kwa hiyo tuliitwa mimi na mwenzangu wa ardhi tutafute namna nzuri ya kuliangalia hili jambo, lakini sasa mpaka sasa ilivyo hamna mabadiliko ya sheria. Sheria ndio ambayo inatamka hivyo.